Let us celebrate the Lord, even as he comes.
Wacheni tumshangilie Bwana hata anapokuja, katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Thank you so much. Amen.
Amen and amen.
Joshua, you will be on duty.
Tunaomba Joshua tafadhali.
Yeah, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. I thank the Lord, Pastor, for this opportunity. May God bless you mightily.
Mchungaji, ninamshukuru Bwana kwa fursa hii. Bwana akubariki sana.
It's a rare opportunity, but then it comes one day. Be prepared for your turn. Bwana asifiwe.
Ni nafasi adimu, ila hutokea kwa siku moja ama nyingine. Kwa hivyo ni vizuri kujiandaa wakati wowote nafasi yako itakapokuja,
Because in the Lord's house, there are many sons.
kwa sababu katika nyumba ya Bwana pana wana wengi.
Now, in today's lesson, we are going to learn about sonship manifestation. Sonship manifestation.
Katika funzo ama mafunzo ya leo tunajifunza mada hii, udhihirisho wa wana.
Yeah, that's good. I was wondering how he would interpret that. Thank you, Lord. Now, our scripture will be Romans chapter 8,
Tutasoma katika Warumi sura ya 8,
verse 19.
mstari wake ni wa 19.
Romans chapter 8, verse 19.
Warumi 8:19.
And I read, it says, For the earnest expectation of the creature waiteth for the manifestation of sons of God.
Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Now, I read in King James Version,
Nalisoma tafsiri ya King James,
but I know you have very many versions that you prefer
lakini najua mnazo tafsiri nyingi ambazo mnazipendelea nyinyi kushinda tafsiri hii ya King James.
more than King James Version. But I prefer King James Version
Lakini binafsi napendelea tafsiri hii
because it reveals to me exactly what God stated.
kwa sababu inanifunulia moja kwa moja ama kwa asilia kile alichokisema Bwana.
It reveals to me exactly what God wants me to do.
Tafsiri hii inanifunulia wazi kabisa kile ambacho Mungu anataka nifanye.
And one thing I've discovered,
Na jambo moja ambalo nimegundua,
when I read the Bible,
ninapoisoma Biblia
it gives me broad knowledge.
inanipa maarifa mengi.
Now, when I go for Bible study or study the Bible,
Ninapoingia katika kujifunza Biblia
it gives me in-depth knowledge.
inanipa maarifa ya kilindini.
After I've read and I start meditating on the Word of God,
Baada ya kulisoma na kuanza kulitafakari neno la Mungu,
the Bible makes me rooted
Biblia inanifanya niimarike
in the applicable Word of God.
na hata kujengeka kwenye neno la Mungu linavyotenda kazi.
And that's why God commands us to read.
Na ndio maana Mungu anatuamuru tuweze kusoma.
Another reason why he commands us to read
Sababu nyingine ya Mungu kutuamrisha kulisoma neno
is so that we can live in glory and freedom.
ni kwamba tupate kuishi katika utukufu na uhuru.
If you look at verse 21 of the chapter we have read,
Ukiangalia pale tuliposoma ila mstari wa 21,
it's very clear about that.
ni wazi kabisa jambo lile.
Now, God always seeks to get you out of your situation.
Kwa hivyo kila wakati Mungu hutafuta jinsi ya kukuondoa katika hali yako.
When he wanted to call Peter,
Wakati alitaka kumuita Petro,
he called Peter out of something. He said, Peter, what are you doing?
alimuita Petero kutoka kwa jambo fulani. Aliuliza Petero, unafanya kitu gani?
And Peter said, I am looking for fish in this water.
Petero akajibu, natafuta na watafuta samaki kwenye maji haya,
Meaning I'm a fisherman.
kumaanisha ya kwamba mimi ni mvuvi.
And Jesus said, come with me, I'll make you a fisher of men.
Naye Yesu anamwambia, njoo nami nifuate, nami nitakufanya mvuvi wa binadamu.
Meaning there is much more to God than food for the stomach.
Kumaanisha ya kwamba kuna mengi yanayomhusu Mungu kushinda chakula cha tumbo.
And last time I was sharing with the Bible study group,
Wakati mmoja nilikuwa nikisema na kundi hili la Bible Study,
and I reminded them that they have a mouth. Yes, you have a mouth,
nikawakumbusha ndio tuna kinywa,
but that mouth is not just for chewing the fish we've just talked about.
lakini kinywa hiki si cha kutafuna tu wale samaki ambao tumewazungumzia.
You know, most of us think the mouth is just for eating food.
Unajua wengi wetu huwa tunadhani tumepewa mdomo kazi yake kubwa eti ni kula.
But if God wants you to be a son, there is something else you can use your mouth for, because God doesn't spend his time eating. Do the angels continue eating too?
Kwa hivyo kama basi wewe Mungu anataka uwe mwana, basi anatarajia kinywa chako kitumike kufanya jambo jingine, maana hata Mungu mwenyewe hafanyi kazi ya kula kila wakati, wala malaika hawashindi wa kila.
So you'll discover one thing.
Kwa hivyo utatambua jambo moja,
Before the Lord went back to heaven,
kabla ya Yesu kurudi mbinguni,
he purposed that we would receive the word,
alikusudia ya kwamba tutalipokea neno, na kwa kufanya hivyo
and in so doing, we receive what is contained in the word.
tutaweza kupokea kilicho ndani ya lile neno.
Now, you'll note that the word is capable of giving you life.
Kwa hivyo utagundua ya kwamba neno lina uwezo wa kukupa uhai,
The word will give you spirit.
neno litakupa roho.
The word today will come like water to wash you.
Neno leo linaweza kuja kama maji ya kukusafisha.
Some of you will receive the word as bread.
Wengine tutalipokea neno kama mkate,
And when I speak, I'm speaking spiritually. Bwana asifiwe.
na ninaponena ninanena mambo ya rohoni.
Now I'll have to speed up because when I come here, time seems to fly.
Kwa hivyo itabidi niharakishe kidogo, maana nikija hapa muda hukimbia mno.
Now, if you look at the Word of God, it reveals everything we do has to do with the Word.
Kwa hivyo ukitazama neno la Bwana utagundua kwamba lina yote ambayo tunahitaji kufanya.
You, all of you, I believe, all of you are born again. If you are not born again, make sure you get born again.
Ninyi nyote naamini mmeokoka, na kama kuna yule ambaye hajaokoka, tafadhali chukua hatua na upate wokovu.
Make sure Romans chapter 10, verse 10 comes into action.
Hakikisha ya kwamba Warumi sura ya 10 mstari wa 10 linatimia.
And what does it say? For with the heart man believeth unto righteousness. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Na Warumi 10:10 inasemaje? Ya kwamba kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
So this means you receive the word
Kwa hiyo inamaanisha kwamba analipokea neno katika moyo, unalipokea neno moyoni
into your heart. For you to activate it,
ili kuliwezesha neno lile, basi unalivuta kutoka moyoni
pull it from your heart, and then speak it out exactly the way God said it.
na kulitamka moja kwa moja anavyolitamka Mungu.
That is how each of us got born again.
Hivyo ndivyo kila mmoja wetu alivyookoka.
But without hearing the word and receiving it in your heart and confessing it out,
Lakini pasi na kulisikia neno na kulihifadhi moyoni na kisha kulikiri,
forget about salvation.
basi usahau na wokovu pia.
And even in our spiritual battles,
Na hata katika vita vyetu vya kiroho,
as you'll see in Revelation chapter 12, verse 11,
kama tutaona katika Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 11, je, linasemaje neno hilo?
and what does it say? And it says, and they overcame him by the blood of the Lamb. This is how you win the battle. You overcome by the blood of Jesus and by the word of their testimony.
Neno hili linasemaje? Ya kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda.
Meaning our spiritual battle is fought through that mouth you like using to eat.
Kumaanisha ya kwamba vita vyetu vya kiroho tunavishinda kutumia kinywa hicho ambacho wewe unapenda kukitumia kwa ajili ya kula.
So if you want to win,
Kwa Kwa hivyo ikiwa unataka kushinda,
if you want to live, if you want to gain the Spirit of the Lord,
ikiwa unataka kuishi, ikiwa ungependa kupata Roho wa Bwana,
make the word of God your best friend.
basi lifanye neno la Bwana rafiki yako wa karibu.
So when we want to win,
Kwa hivyo tunapotaka kushinda,
we must confess or speak about winning.
lazima tukiri na tuzungumzie kushinda.
The same applies to when you are losing.
Ndivyo ilivyo kwa yule anayepoteza.
If you want to lose, it's very easy. Speak about losing.
Ukitaka kushindwa ni rahisi sana, wewe zungumzia kushindwa tu
And don't be surprised about the result.
na usishangazwe na matokeo yake.
If you want to be healthy or live a healthy life,
Ikiwa ungependa kuwa na afya ama kuishi maisha yenye afya,
never did I hear Jesus say, I am sick.
hakuna mahali nalimsikia Yesu akisema ya kwamba mimi ni mgonjwa.
He always spoke about life and life and life again and again.
Kila wakati utamsikia alizungumzia uhai, uhai na uhai.
So, you might ask, what did Jesus leave us when he went back to heaven?
Kwa hivyo unaweza kujiuliza, Yesu basi alituachia nini wakati kwa kuondoka kwake?
Remember, the only thing that matters in life is what God has spoken.
Kumbuka, jambo la pekee ambalo ni la muhimu na msingi maishani ni lile alilolinena Mungu.
And he keeps reminding us to speak it and live.
Naye anazidi kutukumbusha ya kwamba tuseme, tukiri nasi tuishi.
You should never speak negative things.
Kamwe usiwe mtu wa kunena mambo ambayo ni hasi ama kinyume.
We are spirits, remember?
Kumbuka sisi ni roho.
The bodies I'm seeing here are not the person I'm talking to.
Miili ninayoiona hapa siye mtu ninayemwongelesha.
I'm talking to the person contained inside that body deep in your spirit.
Ninamzungumzia yule mtu aliyefichika ndani ya mwili huu, ndani ya roho zenu.
When you speak, you speak while seated in Christ in heavenly places.
Kwa hiyo unaponena, kumbuka unanena ukiwa umeketi ndani ya Kristo aliye katika mahali pa juu kwenye kiti cha enzi.
That is only if you are born again.
Hilo linamhusu tu yule ambaye ameokoka.
Meaning what you speak, you speak as a king and as a priest.
Kumaanisha maneno tunayoyatamka, tunayatamka kama wafalme na kama makuhani.
You speak as a son of God, yet you don't know you are a son of God. You still see yourself as a servant.
Unatamka kama mwana wa Mungu licha ya kwamba hujui kwamba wewe ni mwana wa Mungu, unanena ni kama mtumwa.
You forget that whatever you speak carries a lot of weight.
Tunasahau ya kwamba maneno tunayoyanena yamebeba uzito mkubwa.
And each word that you speak remains hanging in the spiritual realm, waiting for you to get an attack from it.
Na kila neno unalolinena, kumbuka ya kwamba linabaki likielea kwenye anga, likingoja mahali utasema tena ili ukapata kushambuliwa kutumia neno hilo.
If it is a good word, it will build you.
Ikiwa ni neno jema, basi kwa wakati wake litakujenga,
It will bear good fruit.
litazalisha matunda mazuri.
But if the word is evil or destructive, it will destroy you and whatever is around you.
Lakini ikiwa neno ulilolitamka ni neno ovu, basi litakuharibu na vile vinavyokuzingira.
So be careful what you speak.
Tafadhali kuwa makini matamshi yako.
And that's why the Lord said you will account for every single word you spoke, even jokingly.
Na ndio maana neno la Bwana Mungu anasema ya kwamba kila mtu atatoa hesabu ya kila neno alilolinena, hata lililonenwa kwa mzaha.
Meaning, take time to get into scripture
Kwa hivyo inamaanisha kwamba chukua muda kuingia kwenye maandiko,
and know what to speak or confess in every circumstance.
nawe ujue ni nini cha kunena na kukiri kwa hali zozote zile.
You will note that God has hidden golden nuggets in the Bible.
Utagundua ya kwamba Mungu ameficha asiri ambazo ni dhahabu katika neno lake.
If you search the Bible, you'll get them. If you don't, you'll never get them.
Ukitafuta Biblia vizuri utapata mambo hayo, lakini ikiwa wewe hutasoma Biblia basi hutayapata.
God wants us to know this morning that
Mungu angependa asubuhi ya leo tujue ya kwamba
He will only make you what you know about.
atakusababisha tu uwe kile ambacho wewe unakijua.
He'll never give you what you don't know.
Mungu kamwe hatakupa kile ambacho hujui.
So knowledge is very important.
Kwa hivyo maarifa ni jambo la muhimu mno.
There is a nugget that's hidden in Joshua chapter 1 verse 8.
Kuna tunuku kubwa imefichika katika Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8.
Now in Joshua chapter 1 verse 8,
Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8.
God is referring to this book. We call it the Bible nowadays. Those days they would call it Book of the Law.
Siku hizi tunaita Biblia, wakati ule iliitwa kitabu cha sheria.
And it says, this book of the law shall not depart out of your mouth.
Nasema ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
Meaning you read the word,
kumaanisha ya kwamba ulisome neno,
and the word comes into your heart.
neno linakuja moyoni mwako,
And then you begin to speak it out, you begin to confess it, you begin to utter it, you begin to mutter it, all those vocabularies.
kisha unaanza kulitafakari neno lile na kulitamka, kulikiri, kulizungumza neno hilo.
It's about releasing that which has been planted deep in your heart.
Inahusu kutoa, kuachilia kile ambacho tayari kimepandika ndani ya moyo wako.
So you'll notice keywords there.
Kwa hivyo utagundua mambo ya msingi pale
You read the word and then meditate on the word.
ya kwamba utalisoma neno lile na kulitafakari maneno yake
For how long? Day and night.
kwa kipindi gani? Mchana na usiku.
Another issue is do what it says.
Jambo la pili anasema ya kwamba na upate kutenda kama lisemavyo.
If you obey God, He promises you will prosper. You will prosper and you will have good success.
Ikiwa utaweza kumtii Mungu, anaahidi ya kwamba ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Now, I've discovered that this is one great secret. It might not look like a secret to you.
Nimegundua hii ni moja wapo ya siri, huenda kwako isionekane kama siri.
Now, I'm talking to that quarter there.
Nazungumzia hasa robo hii iliyoketi hapa.
You have more than 60 years to live. Bwana asifiwe.
Watoto ama vijana, tuna miaka zaidi ya 60 mingine ya kuishi.
If I were you, I would start practicing what you are hearing today
Ikiwa mimi ni wewe, ningeanza kutendesha kazi kile ninachokisikia leo,
so that you don't regret like some of us regretted when we reached where we are now.
ili usianze kujuta kama tunavyo baadhi yetu na tunavyojuta kufika hapa tulipofika.
There are times I wish I knew about this when I was 20 years of age.
Kuna wakati najutia, laiti ningalijua haya nayajua nikiwa na miaka 20.
Sonship would have manifested long time ago so that my environment stops waiting for me to manifest.
Wana wa Mungu ungefunuliwa ndani yangu kitambo, ili ulimwengu unaonizingira uache kuendelea kusubiri udhihirisho wangu.
So take this to be sound advice.
Kwa hivyo tafadhali watoto, tuchukue hili kuwa ushauri mzuri.
If you are looking for anything like progress, prosperity, blessings, whatever, we look at them as we go on. Listen to what I'm talking about.
Ikiwa unatafuta ufanisi, ustawi, kuinuliwa na kushinda, basi tafuta kwenye neno la Bwana.
And I thank the Lord because if you continue reading Joshua's story, there is nowhere where he experienced defeat.
Nami napendezwa ya kwamba ukiendelea kusoma hadithi ya Yoshua, hakuna mahali ambapo Joshua aliweza kushindwa.
He succeeded very well.
Alifaulu vizuri.
There was even a time I remember where he was in a battle.
Kuna wakati hata nakumbuka alikuwa vitani,
About 4 kings were fighting against Israel.
karibu takriban wafalme wanne walikuwa wakipigana na Israeli.
Now, if 4 armies come against you, you need to be powerful.
Ikiwa majeshi manne yatakuzingira, basi unapaswa kuwa na nguvu mno.
But I love God because he uses the opposite to get whatever he wants.
Lakini napenda Mungu sababu anatumia kile ambacho ni kinyume na matarajio kupata kile anachokitaka.
He just needs a few men to win a battle.
Anawahitaji watu wachache kushinda vita.
So he had promised Joshua, I've given you these, all of them.
Kwa hivyo alikuwa amemwahidi Yoshua, nimekupa wafalme hawa wote.
Bwana asifiwe. So you'll notice that there is something Joshua did that puzzles me.
Utagundua kuna jambo alilofanya Yoshua ambalo linanishangaza.
For the first time in history, I see a man who told the sun to stop where it is and the moon to also stop so that he could win the battle. And the two bodies obeyed Joshua to the letter until the battle was won.
Kwa mara ya kwanza katika historia ndipo tunamuona mtu akiamrisha jua lisimame na mwezi pia usimame pasi na kusonga mpaka atakaposhinda vita, na jua na mwezi vinatii na kusimama.
So the verse we read, Joshua Sorry, Romans, it was Romans what? Yeah, Romans 9, 8:19, and also Joshua 1:8. Romans 8:19 and Joshua 1:8, sorry.
Kwa hivyo pale tuliposoma Warumi 8:19 na Yoshua 1:8,
God is telling us how we can manifest as sons.
Mungu anatuonyesha ni vipi tunaweza kufunuliwa kama wana wa Mungu.
And then in Joshua, he tells us how to attain it.
Na katika Yoshua anatuonyesha ni vipi tunaweza kupata jambo hili.
He reveals that consistency is a key.
Anatufunulia ya kwamba hali ya kuendelea ndiyo ufunguo.
Learn about something and keep at it, keep doing it, keep uttering it, keep pronouncing it, speak about it, sing about it, dream about it.
Ya kwamba ukasoma kuhusu jambo fulani, basi endelea kulitafakari, kulizungumzia, kulikiri, kuliimba, kulitamka neno lile, nalo litaweza kudhihirika.
And soon enough, as you declare what God has said,
Na pindi unapotangaza na kukiri yale aliyosema Mungu,
then whatever you say begins to manifest.
basi kile ulichokisema kinaanza kufunuliwa.
The more you declare God's word,
Jinsi unavyozidi kukiri neno la Mungu,
the more your mind and circumstances and environment, even the spiritual realm, changes to what you are saying.
ndivyo mazingira yako, mambo yote yanayokuzunguka na hata ulingo wa kiroho unavyotii yale unayoyasema.
So read the word
Kwa hivyo lisome neno,
and you'll be rich in things of God.
nawe utakuwa tajiri na mwingi katika mambo ya Mungu.
After you study the word, know how to make it happen.
Baada ya kulisoma neno, basi angalia ni jinsi gani ya kulifanyisha kazi,
And it must be based upon scripture.
na lazima iwe na msingi wa maandiko.
Colossians 3:16 says,
Wakolosai 3:16 inasema hivi:
"Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord."
neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Bwana asifiwe. When I'm away from you, this is what I keep doing.
Wakati sipo na nyinyi, hili ndilo linaloshinda nikifanya.
Bwana asifiwe.
Amen.
You will find me singing in psalms, you will find me humming hymns, making melody in my heart. You will find me singing with grace, Bwana asifiwe, in my heart.
Utanipata nikiimba zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku nikimwimbia Mungu kwa neema moyoni mwangu.
Why do I do that?
Kwa nini nafanya hivyo?
Because I know if I'm born again,
Kwa sababu ninaelewa ikiwa nimeokoka,
Father God is in me.
Mungu Baba yuko ndani yangu.
Maybe to you, Father God is in heaven.
Labda kwako wewe Mungu yuko mbinguni,
But the word tells me he dwells in me the day I got born again.
lakini neno laniambia kwamba anaishi ndani yangu wakati nilipookoka.
The Lord Jesus Christ, according to you, went back to heaven.
Kulingana na wewe, Bwana Yesu Kristo alirudi mbinguni,
But I discovered in the word he lives inside me.
lakini nimetambua kwenye neno ya kwamba anaishi ndani yangu.
I also discovered if I want the Holy Spirit to be stirred up,
Pia nikagundua ya kwamba ikiwa nataka Roho Mtakatifu aweze kusisimka,
I only need to walk around humming a tune, a melody,
nahitaji tu kutembea nikiwa na wimbo,
stirring up the Spirit who dwells within me.
nikikoroga Roho anaishi ndani yangu.
So I can say, the word of Christ dwells richly in me.
Kwa hivyo naweza kusema hivi, neno la Kristo linadumu kwa wingi ndani yangu.
Even if it was not dwelling in me, it will start dwelling in me because a king has spoken.
Hata kama halikuwa likiishi likidumu ndani yangu, litaanza kudumu ndani yangu kwa sababu mfalme amezungumza.
1 John chapter 4 verse 15.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:15,
It says, 1 John chapter 4 verse 15 says, whoever confesses that Jesus is the Son of God, God abides in him and he in God.
kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu.
God has said that, and I have to trust and believe what he says is true.
Mungu amelisema hili, nami imenipasa niweze kuamini kila anachokisema Mungu.
So I can confidently say, Father God, Jesus Christ, his Son, and the Holy Spirit live inside my spirit.
Kwa hivyo naweza kusema kwa ujasiri ya kwamba Mungu Baba, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu wanakaa ndani yangu.
I can also say the life of God is inside me because I have eternal life.
Vile vile ninaweza kukiri ya kwamba uhai wa Mungu u ndani yangu, maana ninao uzima wa milele.
I'm giving you nuggets that will change your life permanently, and you'll be manifested as a son so that you stop being a servant.
Nakupa mambo muhimu ambayo atakufanya ufunuliwe kama mwana wa Mungu na uache kuishi kama mtumwa.
God is looking for sons and heirs with Christ.
Mungu anawatafuta wana pamoja na warithi pamoja na Kristo.
Days are gone when he used to say, the servant of God is coming.
Wakati umepita ambapo tulikuwa tukisema mtumishi wa Mungu anakuja.
We want to say the Son of God is here now.
Tungependa kusema mwana wa Mungu yuko hapa sasa,
Because you are a co-heir with Christ.
kwa sababu wewe u mrithi pamoja na Kristo.
So how do I know that the life of God is in me and that I have eternal life? Look at John 3:16.
Kwa hivyo najuaje ya kwamba uhai wa Mungu u ndani yangu? Hebu tuangalie Yohana 3:16.
That verse is known by even the Sunday school kids. They know it so well.
Mstari huu unaojulikana na kila mmoja wetu, hata watoto wetu.
They even sing it. For God so loved the world that he gave his only begotten. Now you say it in passing, but say it with meaning attached to it.
Unalisema kwa kukariri, lakini ni vyema sasa uliseme kwa kuelewa.
For God so loved the world and that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish, but have everlasting life. Meaning when you get born again, you receive everlasting life. You don't get it when you die, no.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
And to prove that you actually get eternal life and you have it right now and you don't know, look at 1 John chapter 5, verse 11 and 12.
Na kuthibitisha ya kwamba kweli una uzima wa milele, ila ni wewe ambaye hujatambua. Hebu tuangalie Yohana wa kwanza, sura yake ni ya 5 mstari wa 11.
Yes, verse 11 and 12. I like God because he uses scripture to prove what he has said many times. And he says, and this is the testimony. This is the testimony that God has given us eternal life, and this life is in his Son. He finishes by saying, he who has the Son has life. Now what happens when you are born again? You receive the Lord Jesus Christ in your spirit, so you have received the Son, so you have eternal life. Bwana asifiwe.
Nasema na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye na mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Kumaanisha ya kwamba pindi ulipookoka basi uliupokea uzima wa milele.
So I can confidently say, I have the life of God in me and I have eternal life, meaning I'm living in eternity, and there are things that cannot happen in eternity.
Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba nina uzima wa milele na nina uhai wa Mungu ndani yangu, kumaanisha ya kwamba kuna mambo ambayo yanaweza kufanyika maishani mwangu ambayo ni ya milele.
So you should be asking yourself, if eternal life is in me, if Father is in me, if Jesus is in me, if the Holy Spirit is in me, can I be hungry? Can I be poor? Can I be sick? Surely. Do you believe God?
Kwa hivyo basi inapaswa uanze kujiuliza, ikiwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wako ndani yangu na nina uzima wa Mungu, je, ninaweza kuhisi njaa? Ninaweza kuwa maskini? Ninaweza kugonjeka? Kweli kwa hakika, ikiwa wote wako ndani yangu?
Those things are nowhere near God, and yet He is in you.
Haya mambo hayana uhusiano wowote na Mungu, ilhali Mungu yuko ndani yako.
So one day I looked at that and asked myself, what is wrong?
Siku moja nikaangalia hivyo na nikajiuliza, nini shida ni gani?
And I discovered God has given me everything that He wanted to give me from heaven.
Na nikagundua ya kwamba Mungu amenipa vitu vyote alivyokusudia kunipa kutoka mbinguni.
And if you say what he says, you actually acquire what he has spoken.
Na ikiwa utasema na kukiri anachokisema yeye, basi utapokea kile anachokisema yeye.
Through Paul, he says, when you feel weak, say, I am strong, and you'll gain strength.
Na ndio maana Paulo anasema walio dhaifu na wakiri ya kwamba wana nguvu, na hakika watapokea nguvu.
Meaning, if you want to get money and prosperous, don't listen to fellas who say, do not preach the prosperity gospel.
Kwa hivyo ikiwa unataka kupata utajiri na pesa, basi usiwasikize wale wanaosema ya kwamba usisikize injili ya utajiri.
In fact, money should be under your feet so that you should kick it like a football.
Kwa hakika pesa zinapaswa kuwa chini ya miguu yako ili unaipiga kama mipira tu.
There are more important things than asking for money. Pastor said here how we pray. I want, I want, give me this. You're always asking to receive.
Kuna mambo ambayo ni muhimu kushinda pesa. Siku moja mchungaji akasema kila wakati maombi yetu yamejaa, nataka nipatie, nipatie.
But the truth of the matter is that God gave you everything and he made sure he also got inside you to make sure you never fail.
Na ukweli wa mambo ni kwamba Mungu alikupa vitu vyote na pia akaingia ndani yako kuhakikisha ya kwamba kila unachokihitaji unakipata.
If I was not born again today, I would make sure God is tucked inside my heart.
Ikiwa ningekuwa sijaokoka leo, ningehakikisha ya kwamba Mungu anadumu ndani yangu.
I can also say I am born again, therefore I am a temple of the living God because God is inside me.
Pia ninaweza kusema ya kwamba nimeokoka, kwa hivyo mimi ni hekalu la Mungu kwa kuwa Mungu anakaa ndani yangu.
That one is confirmed by 2 Corinthians chapter 6, verse 16. Second Corinthians chapter 6, verse 16.
Wakorintho, waraka wa pili wa Wakorintho 6:16.
Pili. 2 Corinthians 6, verse 16, it says, and what agreement has the temple of God with idols? For you are the temple of the living God. God has said it. As God has said, I will dwell in them, nitaishi ndani yao, and walk in them, and I will be their God, and they shall be my people.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
So this is a promise that God gave long time ago during times of old, during the Old Testament times.
Kwa hivyo hii ni ahadi ambayo Mungu aliipeana nyakati zile enzi za Agano la Kale.
But today I declare he fulfilled it more than 2,000 years ago.
Lakini leo tunakiri kwamba neno hili alilitimiza zaidi ya miaka 2000 iliyopita.
Colossians chapter 1 verse 27 talks of Christ in me, the hope of glory.
Wakolosai 1:20 nazungumzia kwamba Kristo ndani yangu, utukufu, tumaini la utukufu.
When I read that, I keep asking myself, why did God choose heathens, people who didn't even know God, to discover Christ can actually dwell in them?
Ninaposoma hilo nashangaa kwa nini Mungu alitumia watu wa mataifa kusababisha kujua kwamba Mungu ama Kristo anaishi ndani yetu.
So when I come here and I say I am born again,
Kwa hivyo napokuja hapa na kusema kwamba nimeokoka,
I'm a temple of the living God,
mimi ni hekalu la Mungu aishie,
meaning God is inside me.
kumaanisha Mungu yu ndani yangu,
I'm speaking the truth of the word of God.
ninanena kweli ya neno la Mungu.
I can also say, as Christ is in heaven, so am I here on earth.
Pia ninaweza kukiri ya kwamba kama alivyo Kristo mbinguni ndivyo nilivyo hapa duniani.
If you said that before the Pharisees and Sadducees,
Ikiwa ungelisema hilo mbele ya Wafarisayo na Masadukayo, wangekupiga mawe.
they would stone you. Because actually the word says that.
Kwa sababu kweli ni kwamba neno linatuambia hivyo.
Now look at 1 John chapter 4 verse 17.
Angalia waraka wa kwanza wa Yohana 4:17.
And it says, herein is our love made perfect, that we may have boldness in the day of judgment, because as he is, so are we in this world.
Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Now, every parent desires that if you get a child, they should resemble you.
Kwa Kwa hivyo ni tamanio la kila mzazi ya kwamba anapompata mtoto, yule mtoto amfanane.
And that is why it even makes open how much he loves you.
Na ndio maana linaweka wazi hata ni jinsi gani Mungu anavyotupenda.
That's why he carefully made you in his image and his likeness.
Na ndio maana alituumba katika sura na mfano wake.
He even ensured you do things the way he does it.
Hata akahakikisha unafanya mambo kama yeye anavyoyafanya.
And if you look at carefully how he does things, he just conceives it in his heart and then produces it through the mouth after meditation.
Na ukitazama mtindo wa Mungu wa kufanya mambo utagundua anayapata moyoni mwake kisha anayakiri nayo yanatimia.
And it becomes what he
Yanatimia kama alivyokusudia moyoni.
That's right. I can also say, I am righteous, I am wise, I am sanctified, I am redeemed, I am loved by God, I am accepted by God.
Pia ninaweza kusema mimi ni mwenye haki, nimewekwa wakfu, nimekubalika na nimetakaswa na Mungu na nimependwa na Mungu pia.
It might sound strange to you,
Linaweza kuonekana geni kwako,
but will you believe what God tells you or what the devil is whispering in your ears?
lakini je, utaamini anayesema Mungu ama utaamini sauti ya ibilisi anayekunong'onezea sikioni?
Look at 1 Corinthians chapter 1 verse 30.
Hebu angalia Wakorintho wa kwanza 1:30.
1 Corinthians 1:30 and also Ephesians chapter 1 verse 6.
Na pia tutaangalia Waefeso 1:6.
So 1 Corinthians 1:30, it says, but of him are ye in Christ Jesus, who of God is made unto us wisdom. Christ is made wisdom to us, and he has been made righteousness, he's been made sanctification, he's been made redemption. If you look at Ephesians 1:6, it says, to the praise of glory of his grace, wherein he has made us accepted in the beloved.
Kwa hivyo anasema katika Wakorintho 1:30 ya kwamba bali yeye Kristo Yesu, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Kisha Waefeso 1:6 ambayo inasema ya kwamba na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
So don't try to be wise.
Usijaribu kuwa mwenye hekima.
Just put on Christ.
Wewe jivike Kristo.
Don't try to be righteous by putting on white garments to look righteous.
Usijaribu kuwa mtakatifu kwa kuvalia mavazi meupe eti kuonyesha utakatifu.
Because you are the righteousness of God in Christ Jesus in a human body.
Kwa sababu wewe u haki ya Mungu katika Kristo Bwana.
Nobody should say you are not a saint because we have just read you've been sanctified.
Asije akasema yeyote ya kwamba wewe si mteule wa Mungu, maana tayari tumekwisha kusoma ya kwamba tumetakasika.
You've been redeemed. In fact, as you keep reading the word,
Umekombolewa.
if you keep on reading the word, the water of the word keeps sanctifying you.
Unapoendelea kulisoma neno, maji ambalo ni neno linaendelea kukutakasa.
That's why Paul, when writing the letters, he would address to the saints in a particular place.
Na ndio maana wakati Paulo anaandika anatumia sana neno hili kwa wateule wa eneo ama mji fulani.
It was never to a dead human being.
Kamwe hakuandika barua kwa mfu.
Because there are some quarters that want us to believe that it's only when you die that you become righteous.
Maana kuna mitazamo fulani ambayo nataka tuamini ya kwamba unafanyika mteule pale ukifa.
That's not what God has spoken.
Mungu hajasema hivyo.
I can say I am seated with Christ in heavenly places because my life is hidden in him.
Ninaweza kusema nimeketi na Kristo mahali pa mbinguni, maana maisha yangu ama uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo.
If you look at Ephesians chapter 2 verse 6.
Waefeso 2:6.
Ephesians 2:6 says, and raised us up together and made us to sit together in heavenly places in Christ Jesus.
Inasema ya kwamba akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Katika Kristo Yesu.
Some of us just believe you are where you are because you are supposed to be there and you have nothing to do with heaven.
But this verse shows me that when you get born again, you are actually not only here, but you are also seated with Christ on the throne far above all heavens.
Baadhi yetu wanaamini ya kwamba hapo walipo ndipo wanapaswa kuwa hapo na hakuna kitu wanachoweza kufanya kuhusu. Lakini ukweli ni kwamba sivyo, bali tumeketi mahali pa juu pamoja na Kristo mahali pa mbinguni.
That's why I can also say I am God's masterpiece,
Ndio maana naweza kusema mimi ni chombo mahiri cha Bwana.
created in Christ Jesus.
Nimeumbwa katika Kristo Bwana.
That's in Ephesians chapter 2 verse 10.
Waefeso 2:10.
I can also say I am a king and a priest.
Naweza pia kukiri ya kwamba mimi ni mfalme na kuhani.
Christ rules in heaven, but I rule here on earth.
Kristo anatawala mbinguni nami natawala hapa duniani.
Because as the son of a king, whatever I say comes to pass.
Kwa sababu kama mwana wa mfalme chochote asemacho basi huja kutimia.
So I'm careful about the seeds I plant using my mouth.
Kwa hivyo namakinika kuhusiana na mbegu nazozipanda kwa kinywa changu.
I can say the words I speak have power.
Naweza kukiri pia kwamba maneno ninayoyatamka yana nguvu.
God says in Ecclesiastes chapter 8 verse 4,
Mungu anasema katika Mhubiri sura ya 2 mstari wa 4.
where the word of a king is, there is power, and who may say unto him, what are you doing? Or what doest thou? In King James language.
Wa Mhubiri 8 sura ya 8 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia huyo wafanya nini?
I feel like this goes to the Gen Zs of Kenya and Tanzania. You cannot tell the president, what are you doing?
Nadhani hili linalenga sana vijana wetu wa Kenya na Tanzania. Huwezi kumwambia rais ya kwamba unafanya nini,
Because we have just read in Ephesians 8:4 that where the word of a king is, there is power. A king never speaks useless words. You are a child of a king. Bwana asifiwe.
kwa sababu tumetoka kusoma pale ya kwamba palipo na neno la mfalme pana nguvu. Kwa hivyo mfalme kamwe neno lake halikosi nguvu.
1 Corinthians chapter 4:20 also said, for the kingdom of God is not in just speaking words, but in power.
Korintho wa kwanza 4:20 anasema ya kwamba maana neno la Bwana halikosi nguvu.
God wants you to know that whatever you speak has power to create.
Kwa hivyo Mungu angependa tujue ya kwamba chochote tunachokinena kina nguvu za kuumba.
If you thought you could speak words uselessly,
Ikiwa ulidhani ya kwamba unaweza kunena maneno yasiyo na msingi,
be aware that you have created something the minute that word escaped from your lips.
jua ya kwamba umeumba punde tu neno lile lilipotoka kinywani mwako.
That's why I pity the parents who call their children names.
Ndio maana nawahurumia wazazi ambao huwaita watoto wao majina tu.
Mathematics is not difficult. I taught it for more than 35 years.
Hesabu si ngumu, nalifundisha kwa zaidi ya miaka 35.
And it's what gave me bread, and it's still giving me bread. So even God is mathematical.
Na ndio hesabu ndio ilinipa mkate na mpaka sasa naula mkate huo. Hata Mungu ni mtu wa hesabu.
I can see Pastor Mary is happy to hear that because she's also a mathematician. Bwana asifiwe.
Mchungaji Mary anafurahi maana pia yeye ni mtu wa hesabu.
Yeah, I can say God's word is my legal authority and I have authority in me.
Naweza kusema neno la Mungu limenipa mamlaka, kwa hivyo nina mamlaka ndani yangu.
John chapter 15 verse 7.
Yohana 15:7
It says, if you abide in me and my words abide in you, you shall ask what you will, and it shall be done unto you.
anasema ya kwamba mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa.
Now, if you master this and put it in your heart,
Ikiwa utalipata hili na kulihifadhi moyoni mwako,
you will be a wonder to behold.
utakuwa jambo la mtu wa kuajabiwa.
Let other people joke about the word of God,
Wacha watu wengine wafanyie neno la Mungu mzaha,
but not that group that is seated there.
lakini sio kundi hili lililoketi hapa.
I'm directing you to there because I know they have a lot of time ahead of them.
Naelekeza kwao sababu najua wana muda mwingi mbele yao.
I don't want you to regret like the elderly folk are regretting right now.
Watoto, hatungependa mjute kama vile wazee na wazazi wetu wanavyojuta leo hii.
And that is why God chose very youthful disciples like the sons of Zebedee.
Na ndio maana Mungu ama Yesu aliwateua wafuasi ama wanafunzi ambao walikuwa vijana kama vile wana wa Zebedayo.
I discovered the sons of Zebedee were so young.
Baada ya kutafuta niligundua hawa wana wa Zebedayo walikuwa wachanga mno.
It's like they were teenagers. They were helping their father to do fishing when the Lord called them.
Walikuwa vijana wa umri mdogo, ni kama walikuwa wanamsaidia baba yao kufanya uvuvi.
So even when Jesus was finishing his ministry,
Kwa hivyo hata wakati Yesu anamalizia huduma yake,
you would have thought they would have grown up, but they thought, hey, now this is very good. I think I would like to sit where the master will sit in heaven. So what do we do? Hawakuenda wakamuuliza, Mwokozi, we want to sit beside you. They went and told Mommy and held her skirt. Mommy, come with us. You ask the Lord so that he will enable us to sit on the right and on the left when he gets to heaven.
wanamtafuta mama yao na kumwambia mami, njoo tuulizie Bwana kama atatufanya mmoja wetu akae upande wa kushoto, mwingine aketi upande wa kulia.
Now, you know adults do not behave like that.
Wewe unajua watu wazima hawafanyi mambo namna hiyo.
You would just walk like Peter and say, Master, I want to sit next to you when you get there, like the two thieves, you remember.
Mambo angekuwa mtu mzima kama Petro tunavyomwona, angetembea na kwenda kusema, Bwana, ningependa kuketi upande wako wa kushoto, kama walivyoongea wale wezi wawili kwenye msalaba.
And that's why I know they were very young and immature upstairs, and those are the ones God loves.
Hilo ndilo linanionyesha hawa wana wa Zebedayo walikuwa wachanga, walikuwa hawajakomaa, na ndivyo Mungu anavyopenda.
When you are youthful, you will take the word, swallow it, and run away with it.
Wakati wewe bado mchanga, utalipokea neno, kulila na hata kutembea nalo.
And I expect you to do exactly that.
Natarajia kwamba ufanye vivyo hivyo.
So for spiritual warfare authority, for spiritual warfare authority,
Mamlaka ya vita vya kiroho.
I'll just quote the scriptures, just note them down because time is running. For spiritual authority and warfare, write Luke chapter 10 verse 19, Luke chapter 10 verse 19,
Andika Luka 10:19,
James 4 verse 7, James 4 verse 7,
Yakobo 4:7.
Isaiah 54 verse 17, Isaiah 54 verse 17,
Andika Isaya 4:17,
Isaiah 54 verse 17,
Isaya 54:17,
1 John chapter 4 verse 4.
Yohana wa kwanza 4:4,
1 John chapter 4 verse 4. And lastly, Matthew 18 verse 18.
mwisho Mathayo Mtakatifu 18:18.
All those scriptures enable you to state the following: I trample upon all the power of the enemy. I resist the devil and he must flee from me. No weapon formed against me will prosper. Greater is he who is in me than he who is in the world. I bind every demonic attack in the name of Jesus. Bwana asifiwe. I know you can't repeat that, but you've written them down.
Amen.
Last time I was here,
Ni vizuri umenakili mambo hayo.
I said, God looks at us, he looks at the way we behave. If he sees you have a pen and paper, because he has said before, Son of man, take a pen and paper and write what I'm going to tell you. If he sees you holding a pen and paper, he'll tell you something important. Bwana asifiwe.
Amen.
But if he recognizes you are not worried about what he's saying, he'll not tell you something.
Lakini ikiwa Mungu akigundua ya kwamba haumakiniki kwa kila anachokisema, basi hawezi kukuambia chochote.
Pole, I'm rushing because of time. Now, let's go to if you need provision and blessings.
Tuangalie maandiko ambayo yanatuelekeza katika utwalizi na baraka.
So long as you are here on earth, this body needs to be taken care of in terms of mavazi, in terms of food, in terms of money, very many things.
Alimradi unaishi hapa duniani, mwili huu unahitaji kutunzwa kwa njia nyingi: chakula, mavazi, fedha na kadhalika.
The scripture to look for, and you write down Deuteronomy 28 verse 6,
Kumbukumbu la Torati 28:6,
Psalms 23 verse 1,
Zaburi 23:1,
Philippians chapter 4 verse 19,
Wafilipi 4:19,
Psalms 5 verse 12,
Zaburi 5:12,
Colossians chapter 1 verse 10.
Wakolosai 1:10.
I repeat, Deuteronomy 28:6,
Kumbukumbu la Torati 28:6,
Psalms 23 verse 1,
Zaburi 23 mstari wa kwanza,
Philippians chapter 4 verse 19,
Wafilipi 4:19,
Psalms 5 verse 12,
Zaburi 5:12,
Colossians chapter 1 verse 10.
Wakolosai 1:10.
If you know those scriptures, you can go like this. I'm blessed in coming and going out.
Nimebarikiwa kuingia kwangu na kutoka.
The Lord is my shepherd and I lack nothing.
Bwana ni mchungaji wangu nami sipungukiwi chochote.
This is for those of you who imagine you don't have anything.
Hili linawahusu wale ambao wanajiona kwamba hawana chochote.
God wants you to know if you are born again and is in you, you actually have everything.
Mungu angependa ujua kwamba ikiwa umeokoka naye yuko ndani yako, hakika una vyote.
One day I felt a whisper in my spirit that said, you know everything.
Siku moja nalihisi mnong'ono ndani yangu uliosema wewe unajua mambo yote.
And I held my head, I didn't know what to say, but as I continued reading, I actually realized with the Spirit in me, I know everything.
Na nikajishika kichwa, sikujua cha kusema, lakini nilipoendelea kusoma neno nikagundua hakika Roho akiwa ndani yangu ninayajua mambo yote.
You can also say, God supplies all my needs according to his riches.
Pia unaweza kusema Bwana ananitwalia mahitaji yangu yote sawa sawa na utajiri wake.
You can say, I walk in supernatural favor.
Unaweza kusema natembea katika kibali cha kiungu.
In fact, before you get out of your house, say, these steps will walk in supernatural favor. Bwana asifiwe.
Hata hivyo, kabla ya kuondoka nyumbani, sema leo nitatembea katika kibali cha Mungu.
And favor will run to catch up with you.
Na hakika kibali kitakufuata, kitakuandama.
You can also say, I am fruitful in every good work.
Unasema pia mimi ninazaa matunda katika kila kazi.
That is how to manifest the sonship in you.
Hivyo ndivyo unaweza kudhihirisha na kufunua wana wa Mungu ulio ndani yako.
Don't listen to the devil.
Usimsikilize Ibilisi.
Listen to God and say what God says.
Sikiliza Mungu na ukiri kile anachokisema Mungu.
If you want healing and divine health in your body,
Ikiwa unataka uponyaji na afya ya kiungu ndani ya mwili wako,
do not go to the doctor and describe to him exactly how you feel until he describes a certificate of medication to, stamp that you actually suffer from that disease.
usiende tu na kumfunulia daktari kila kitu vile unavyohisi eti ndiye akuandikie mpaka cheti cha ugonjwa fulani.
Because if you say, I have cancer, the devil makes sure he brings cancer to you.
Kwa sababu ikiwa utakiri nina saratani, basi Ibilisi atalifuata neno hilo na kuhakikisha unapata saratani.
And earlier on we said, Father God is in me, Jesus in me, the Holy Spirit is in me. Can they be sick?
Na pale mbeleni tumekiri Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wako ndani yangu.
Meaning you are opposing what God has said.
Kumaanisha wewe unaposema una kansa, basi unapinga kile anachokisema Mungu.
So for healing, divine health, 1 Peter chapter 2 verse 24. 1 Peter chapter 2 verse 24.
Petro wa kwanza sura ya pili 24,
Then John chapter 6 verse 63.
Yohana 6:63,
1 Corinthians 6:19.
Wakorintho wa kwanza 6:19,
Proverbs 18:21.
Mithali 18:21.
I can declare the following: by his stripes I am healed.
Kwa hivyo naweza kukiri kwa mapigo yake nimepona.
God's life flows through every cell of my body.
Uhai wa Bwana unatiririka kwenye kila seli ndani ya mwili wangu.
I reject sickness, pain, and disease in my body because I am the temple of God.
Ninakataa magonjwa na ishara za magonjwa ndani ya moyo wangu, mwili wangu, maana mimi ni hekalu la Bwana.
Death and life are in the power of the tongue, and therefore I choose life.
Uzima na mauti vi kwenye nguvu za ulimi, kwa hivyo ninachagua uzima.
Meaning if you choose life, you speak things relating to life and not death.
Kumaanisha ikiwa unataka uzima, basi utachagua mambo yanayohusu uzima na wala sio mauti.
God has declared Kenya a champion nation.
Mungu ametangaza Kenya ni taifa la ushindi.
Let us be champions to make sure all our medical staff are taken to other countries to work there so that there will be no disease in Kenya.
Kwa hivyo tukiwa machampioni tuhakikishe basi matabibu wetu wanapelekwa hata katika nchi nyinginezo kuhakikisha hapata kuwa na magonjwa yanayotuathiri kama taifa.
Bwana asifiwe. We should be winding up. Now, if you want to walk in the power of the Holy Spirit, if you want,
Ikiwa ungependa kutembea katika nguvu za Roho Mtakatifu,
gravitate on the following scriptures.
tafakari maandiko yafuatayo.
Ephesians chapter 5, verse 18.
Waefeso 5:18,
1 Corinthians 14 verse 2.
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa pili,
1 Corinthians chapter 12 verse 7 up to 11.
Wakorintho wa kwanza 12:7 hadi 11,
And finally, Mark 16 verse 17 and 18.
Marko 16:17 na 18.
So these are the words the Lord would like us to say. Holy Spirit, fill me afresh today. I yield to your presence.
Kwa hivyo tunaweza kukiri ya kwamba Roho wa Bwana nijaze upya tena na nyenyekea na kutii katika uwepo wako.
I speak in tongues and release heaven's mysteries.
Ninanena katika ndimi na kuachilia mafumbo ya kiroho.
God's gifts operate through me.
Cho chako wewe ni nani?
Galatians chapter 2 verse 20.
Wagalatia 2:20,
1 John chapter 3 verse 1.
Yohana wa kwanza 3:1,
Colossians chapter 2 verse 10.
Wakolosai 2:10,
John 14 verse 23.
Yohana 14:23,
1 Peter chapter 2 verse 9.
Waraka wa kwanza wa Petro 2:9.
Those are the things you should declare in the morning.
Hayo ni mambo ya kutangaza asubuhi.
And it goes like this. It is no longer I who live, but Christ lives inside me.
Sio mimi niishie, bali Kristo anaishi ndani yangu.
I am God's beloved child, accepted and complete in Christ.
Mimi ni mwana mpendwa wa Mungu aliyekubalika na kukamilishwa katika Kristo.
Today I walk in the fullness of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Leo natembea katika ukamilifu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
I am a chosen royal priest, God's special possession.
Mimi ni ukuhani mteule wa mtu wa milki ya Mungu.
You must know who you are and what you have in order to succeed spiritually.
Lazima ujue ulicho nacho na wewe ni nani ili kufaulu kiroho.
That's for morning. During midday, warfare decrees.
Wakati wa adhuhuri unaweza kukiri mambo haya.
Romans chapter 16 verse 20.
Warumi 16:20,
Galatians 3 verse 13.
Wagalatia 3:13,
Romans chapter 8 verse 33.
Warumi 8:33.
And I can declare the following.
Kwa hivyo yale maneno yanatangaza mambo haya.
I crush every demonic attack under my feet in Jesus' name.
Nasaga kila shambulizi la kishetani chini ya miguu yangu kwa jina la Yesu.
By the way, that doesn't mean demons will not stop crushing you. In fact, I've discovered even in New King James that we like using, the devil has carefully removed the word devils from it. Try to search your latest King James on your phone and you'll find the word devils has been eliminated.
Tafsiri zile za mitandao wanajaribu sana kuondoa neno hilo ibilisi kwenye maandiko ukiwa makini.
So I said I crush every demonic attack under my feet in Jesus' name. Every curse against me is broken by the blood of Jesus Christ.
Kila laana dhidi yangu imevunjwa kwa damu ya Yesu Kristo.
I silence every accusing voice because I'm justified in Christ Jesus.
Nanyamazisha kila sauti ya mashtaka maana nimepewa haki kwa damu ya Yesu.
And finally, at the end of the day,
Na siku inapokamilika,
that's the time to declare victory because the day has been long.
ni siku ya ni wakati wa kutangaza ushindi maana siku imekuwa ndefu.
We expect you to quote John chapter 19 verse 30,
Yohana 19:30,
Psalms 91 verse 11,
Zaburi 91:11,
Philippians chapter 3
Wafilipi 3:12 hadi 14.
verse 12, 13 and 14. And I can declare finally, Jesus' finished work is my complete provision.
Kwamba naweza kukiri kazi ya Yesu iliyokamilika ndio utwalizi wangu kamili.
Or the finished work of Jesus is my complete provision.
Kazi aliyoimaliza Kristo ndio utwalizi wangu.
On the cross, Jesus announced it is finished.
Msalabani Yesu alikiri ya kwamba yote yamekwisha.
Some of you think he was saying my life is over.
Wengine wanadhani alikuwa anasema maisha yangu yameisha.
But actually what he meant is that he has completed the job that the Father gave him to do.
Lakini ukweli ni kwamba alikuwa anamaanisha amemaliza kazi ambayo Baba alimpa.
And it was such a relief, especially in a human body.
Na ilikuwa ni pumziko hasa katika mwili wa binadamu.
So I can also declare, as I sleep, God's angels guard me in all my ways.
Kwa hivyo naweza kukiri, ninapolala malaika wa Bwana wananizingira njia zote.
I can also say, tomorrow I will walk in greater power than I did today.
Naweza kukiri basi kesho nitatembea katika nguvu zaidi ya ilivyokuwa leo.
God has given me many more victories we can walk in, which if you adhere to, you register success and prosperity.
Mungu ametupa ushindi mwingi ambao tunaweza kutembea kwao ikiwa tutaamini na kukiri.
So the advice today is, speak like your king and become what you declare.
Kwa hivyo ushauri leo ni kwamba nena kama mfalme na ufanyike kile unachokikiri.
Let's pray. Father, we thank you for this day. We thank you for the word that came readily to us, King of Glory. We thank you for the way you lifted us up. We thank you for we received water, we received bread, we received light, and we received spirit, and we know how to make it materialize. We know how to be sons that are valued of the King of Glory. We know just as you are, so are we here on earth, King of Glory. Let this word work in our lives. Holy Spirit, I ask you to keep on reminding us of what we've looked at today, that it may create substance in the spirit, that we may be able to draw it to our circumstances. Even as we part, let this word never depart from our hearts and cause us to truly be the man Christ that you are seeking to build. For I pray, trusting and believing in Jesus' name. And we all say, amen. Yeah.
Wow, thank you so much, Brother Anjili. Speak like a king
Sema kama mfalme
and become what you declare.
na ufanyike kile unachokitangaza.
What a good way to summarize our Bible study this morning.
Ni ujumbe mzuri wa kufanya muhtasari wa mafunzo ya Biblia leo.
And we bless the Lord because of his Spirit.
Tunabariki Bwana kwa sababu ya Roho wake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I will tell you something at the end of the service
Nitawaambia jambo fulani mwisho wa ibada
about that Bible study.
kuhusiana na mafundisho hayo ya Biblia.
And we bless the Lord because of that. Let us celebrate and appreciate Brother Timothy in the name of Jesus Christ. Thank you. That was powerful. We plan and looking forward to even recording our Bible studies on Tuesdays.
Tunatazamia kuanza kunasa yale.